Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia, idha lam tastahyi fasna ma shi'ta, ikiwa umekosa haya basi fanya utakavyo. Na akasema tena, alhayau min aliman, haya imetokana na imani. Nini maana yake? Maana yake ukimwona mtu ana haya, ana aibu, ujue ana imani. Na ukimwona mtu hana haya, hana aibu, ujue asli ya imani haipo kwake. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba zake wanatuambia, kana sallallahu alaihi wasallama ashadda alhayai min aladhrai fi khadriha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana haya kuliko mwanamwari, kuliko binti mdogo bikra aliyefungiwa ndani. Kwa nini? Kwa sababu haya ni sehemu kubwa ya imani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, al-imanu bid'un wa sittuna shu'bah, imani ni 60 na kitu, imegawanyika katika sehemu 60 na kitu. Sehemu nyingine kasema al-imanu bid'un wa sab'una shu'bah, imani ndugu zangu imegawanyika katika vigawanyiko 70 na kitu. Imani ni 70 na kitu. A'laha, daraja la kwanza kabisa la iman, qaulu la ilaha illa Allah, ni kalimatu tauhid allati khuliqna min ajliha, neno la tauhid ambalo sisi tumeumbwa kwa ajili yake. Daraja la kwanza la iman ni la ilaha illa Allah. Kisha akasema wa adnaha imatatul adha, wa adnaha imatatul adha ani tariq. Imani ya juu kabisa ni la ilaha illa Allah, na imani ya chini kabisa ni kuondoa kero njiani. Umekuta mwiba barabarani njiani ukaliondoa, ukakuta chupa imevunjwa ukajiipa kibarua ukakusanya zile chupa ukatupa sehemu za takataka, kwa minajili kwamba ili watu wasije wakajikwaa au wakaumia kutokana na hizi chupa. Kitendo cha kuondoa kitu kitakachowadhuru watu njiani, Bwana Mtume anasema hiyo ni daraja la mwisho kabisa la imani. Kisha akasema wal hayau shu'batun min al-iman, na haya ni sehemu ya imani. Shekhe ametupa mfano mzuri sana kwamba leo angalieni kinachotokea katika mitandao ya kijamii, mabinti wa Kiislamu walivyodata na wakajizima data. Fungua TikTok, wama adraka ma TikTok, wasichana wa Kiislamu wanashindana. Mmoja anakuambia jamani, mimi nimechoka jamani, nataka kuolewa jamani, aje yoyote anioe jamani. Huko ni kukosa haya. Angalieni zama tulizonazo, ni akhiru zaman, zama za mwisho. Shekhe ameuliza swali, anashangaa siku zote kuona binti wa Kiislamu akijianika kwenye mitandao ya kijamii, kwenye TikTok, kwenye Snapchat, kwenye Instagram, kwenye Facebook na maeneo yote. Anasema anajiuliza, kwani huyo binti hana wazazi? Kama baba yake kashafariki, je, hana makaka? Hana baba wadogo, baba wakubwa? Hana maami? Hana wajomba? Hamuoni mabinti zetu wakijidhalilisha katika mitandao ya kijamii? Hii yote ni kukosa haya, na ukikosa haya umekosa dini. Lazima Muislamu awe na haya, na ndio maana Mtume alitumia ibara nzito sana akasema, idha lam tastahyi fasna ma shi'ta, ukikosa haya fanya utakavyo. Ndio leo haya wanayafanya watakavyo. Siku moja niliwahi kuwa na nimeshika simu yangu naangalia video moja katika short clip za mawaidha yangu. Niliwaambia vijana wangu, hii muiposti hii katika peji yangu.
Sasa kawaida yangu huwa napenda kuwafuatilia vijana kwamba hiyo washaiposti au bado. Nilipofungua TikTok tu, kawaida ukifungua tu kabla hujaenda kwenye akaunti yako utakutana na vitu vingine. Nikakutana na binti anaimba, anasema bebi nitakupa roho, bebi nitakupa moyo, bebi nitakupa figo, bebi nitakupa mwili mzima. Nilisikitika sana. Nikasema ikiwa huyu bebi wako ana thamani kiasi hicho, uko tayari kumpa roho, moyo na mafigo yote, umebakiwa na nini? Si ushakufa wewe? Huyo mmoja kaanza na ushetani, kajiposti, na mabinti zetu wanaendelea kuyaenzi hayo. Zama tulizonazo ni zama ngumu sana. Kwa kuhitimisha, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kuna fitna. Kuna fitna inakuja, haitoacha nyumba ya udongo na nyumba ya mawe. Baadhi ya ulama wakasema fitna hii Mtume anakusudia, yani kusema kuna fitna inakuja haitoacha nyumba za udongo hadi nyumba, tuseme haitoacha, kuna fitna inakuja haitoacha nyumba za mawe hadi nyumba za udongo. Anakusudia fitna hiyo itaingia nyumba zote za mjini hadi vijijini. Ulama wa zama hizi wanakwambia ni smartphone na data, wa maadraka madata, internet. Ni nani leo hana simu? Ni nani leo anaweza kukaa wiki nzima bila ya kutia pesa katika simu yake? Kila mtu anahakikisha anakuwa ana uhai. Wanasema siku hizi vijana ni uhai, kuwa na bando bwana ni uhai. Na niliwahi kumsikia kijana mmoja aliishiwa na bando, baada ya kuweka ile bando, wallahi na hapa, akasema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana. Wallahi na hapa, siwezi kuapa kwa jina la Allah kwa jambo la uongo, kwamba namshukuru Allah aliyetupa uhai baada ya kutufisha. Uhai wa sasa vijana wako tayari wasioe, wako tayari kulala na njaa, lakini simu zao ziwe zimejaa bando. Sasa hizo bando mnazifanyia nini? Vijana mndani wanaingia kuangalia mambo mbalimbali ambayo yamekatazwa. Allah anasema ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi sudur. Allah anajua khiana inayofanywa na jicho. Jicho linaangalia kitu cha haramu, Allah anajua mpaka khiana ya jicho na anajua vilivyomo ndani ya vifua. Tujipambe na tabia kuwa na haya. Ukimwona mtu hana haya ujue hana iman, na peponi hatuwezi kuingia ile hali hatuna iman. Na hitimisha, Mtume anasema la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini, muwe na iman. Na akasema haya imetokana na imani, na mwenye imani ndio atakayeingia peponi, na asiyekuwa na imani hawezi kuingia peponi, na asiyekuwa na haya hana imani. Wake kwa waume tujipambe na tabia kuwa na haya. Lazima uwe na uso wa haya, uso wa aibu. Ukiwa una uso wa kauzu, hii itakuwa tatizo kwako. Na usijisifie ukasema mimi ni kauzu, mimi ni kauzu bwana, sina noma wala kokoro. Unajua maana noma na kokoro? Noma na kokoro, maneno ya mitaani, ina maana sina aibu, sina haya. Unajisifia mimi sina noma wala kokoro, na Mtume anasema kama huna haya huna imani. Hivi ndivyo shekhe letu kikwao ni shekhe letu, kwetu tunasema shekhe wetu. Tukisema shekhe letu huku kwetu watatoka watu watanipiga vidongo, jamaa vipi bwana, mbona namdhihaki shekhe bwana, mta shekhe letu letu kama lijitu tu limtu tu kikwetu, lakini kwao shekhe letu ni heshima kubwa, shekhe wetu. Kwa hiyo namuita shekhe letu kwa sababu anajua tafsiri yake, na nyinyi nishakwambieni tafsiri yake. Sheikh Muhammad Obo ambaye ni mwenyekiti wa taasisi inayoitwa Al Yatim Foundation kule Mombasa, lakini pia yeye ni mwenyekiti wa maimam katika jiji la Mombasa. Kesho insha Allah tutakuwa naye Masjidul Anbiya pale Wireless, mtaa wa Boko. Kama hivi tulivyokuja kumsikiliza, tafadhalini sana njoeni tuendelee kumsikiliza shekhe. Tutakuwa naye hadi zile ndoa 100 za Al-Hikma Foundation ambazo zitafungishwa Jumamosi ya wiki hii. Tunaozesha vijana 100 baada ya kutoka Burundi, sasa ni zamu ya Tanzania, na yeye amekuja kutuunga mkono insha Allah taala. Barakallahu fikum, jazakumullahu khaira. Naomba Allah ambariki shekhe wetu, ampambe kwa siha na afya njema, na sote atupambe kwa siha na afya njema, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa.
Hayo yote aliyozungumza katika mema na mazuri ajalie katika mizani hasanati zake. Lakini sisi pia tulioketi kuanzia maghrib mpaka isha, Allah atupe zawadi nne alizotuahidi, atushushie utulivu kutoka kwake, atufunike na rahma zake, malaika wake watuswalie, na Allah atutaje vizuri huko mbinguni. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.